Nataraji kwamba mu wazima, wabuheri na wabuheri wa afya kama kigogo. Na matumaini yangu ni kwamba mnapoketi kule nyumbani bado mnafuata zile sheria za Wizara ya Afya ya kuweza kujikinga kutokana na ambukizi hili la korona. Kwa mfano, nafaa uweze kuwa uko na barakoa yako, umeweza kuwa unavaa wakati ambapo unatoka nje, ukitembea, ukitangamana na wenzako. Pili, kuwa unatumia viyeyuzi katika kuweza kufanya nini? Kujizuia na maradhi haya ya korona. Kwa hivyo kwa leo nataka tuweze kuzungumzia kuhusu vitenzi na tuweze kuona kwamba kazi ya kitenzi ni nini katika darasa, katika Kiswahili chetu. Ni vipi ambavyo naweza tambua kwamba hiki ni kitenzi kutokana na sentensi, au ninapoletewa swali katika mtihani nitajuaje kwamba hiki ni kitenzi na hiki si kitenzi. Kwa hivyo nataka tuweze kujifunza kuhusu vitenzi. Jambo la kwanza nataka uweze kufahamu kwamba kitenzi kwa lugha ya Kimombo ni verb. Kwa hivyo kitenzi ni tendo ambalo unafanya. Mfano, simama, keti, lala, imba. Hicho ni kitenzi. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kitenzi ni aina ya maneno ambayo hutueleza jambo linalofanywa au linalofanyiwa nomino. Kwa hivyo kumaanisha katika hiyo sentensi kutakuwa na nomino, basi hili litakuwa kile tendo ambalo litakuwa linatendwa kufanywa ile nomino, basi litakuwa nini? Itakuwa kitenzi. Kwa sababu sasa tumeweza kufahamu kwamba kitenzi kwa kifupi ni tendo, basi tuko na aina za vitenzi. Aina ya kwanza kitenzi ni kitenzi halisi. Hiki ni kitenzi kipi? Hivi vitenzi ni kile ambacho kinajitosheleza kimaana, yaani vinapotumika katika sentensi kuwasilisha maelezo au habari kamili iliyokusudiwa kuwasilishwa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba inabeba maana ya sentensi ile. Mfano katika sentensi unasema kwamba amemaliza chakula. Kwa hivyo hii sentensi maliza ndio kitendo. Kwa hivyo hii ndio imebeba nini? Maana hii sentensi. Kumaanisha nikisema tu hapa chakula italingana kwamba kuna jambo fulani ambalo nitakuwa nalikosa mahali pale. Kwa hivyo amemaliza chakula, hii inakuwa ni kitenzi halisi kwa sababu kimejitosheleza kimaana. Ya pili ni kwamba mama anamsubiri mwanawe stanini. Mama anamsubiri mwanawe stanini. Kwa hivyo katika hii sentensi neno anamsubiri ndiyo kitenzi halisi. Kwa sababu gani? Nitakapokuja alafu niweze kuziba hiki kitenzi anamsubiri, alafu hii sentensi itasomwaje? Mama mwanawe stanini. Utagundua kwamba kuna kasoro fulani na hii sentensi, hatuelewi ambacho kinafaa nini kinaendelea mahali hapa. Kwa hivyo hiyo inakuwa nini? Ni kitenzi halisi. Basi tunapotazama hapo inaeleza kwamba tanbihi yetu au jambo muhimu ambalo inafaa tuweze kufahamu kutokana na vitenzi halisi ni kwamba kitenzi halisi kikifuatwa na kitenzi kidogo basi huunda kitenzi kikuu. Kumaanisha nini? Kama kitakuja kiweze kuunda kitenzi kikuu, sasa hapa pia tuko na aina nyingine ya kitenzi, kitenzi kikuu. Kwa hivyo kitenzi kikuu kinasema nini? Hiki hutokea katika sentensi iwapo kuna mfuatano wa vitenzi, iwapo kuna mfuatano wa vitenzi katika sentensi hiyo. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kama vitenzi vinafuatana katika sentensi, kuashiria kwamba kitenzi cha kwanza kitakuwa kitenzi kisaidizi, na tutaangalia pia aina nyingine ya vitenzi visaidizi. Kwa hivyo kitakuwa kitenzi kisaidizi, ile hali kile cha pili kitakuwa kitenzi kikuu. Kumaanisha kwamba unapoangalia sentensi ambayo iko na vitenzi vingapi? Viwili. Kwa hivyo kile cha kwanza kitakuwa kisaidizi, alafu cha pili kitakuwa kitenzi kikuu. Na hivyo ndio huo ndio mfuatano wa vitenzi katika sentensi. Hapa sasa tunakuja kuangalia sasa kitenzi kisaidizi mahali hapa. Tunasema nini? Ya kwamba hiki husaidia kuelezea zaidi kuhusu kitenzi kikuu katika sentensi, ambapo kitenzi kikuu ndicho hubeba maana kuu ya sentensi. Kwa hivyo hiki kitenzi kikuu hapa kitabeba maana kuu ya sentensi. Kwa hivyo hutumia maneno kama ya mwanafunzi, unapotazama swali lolote ile katika mtihani, tunakueleza kwamba tuelezee au tuonyeshe katika sentensi hii kitenzi kisaidizi ni kipi. Kwa hivyo neno lote ambalo litakuwa linaisha na kuwa, neno lote ambalo litakuwa na ngali, Neno lolote ambalo litakuwa na bidi na pasa, haya maneno ndio yanakuashiria kwamba hiyo sentensi hizo ni vitenzi visaidizi. Mfano katika sentensi, mtoto alikuwa anacheza mpira. Kwa hivyo neno alikuwa, kumbuka tuna mzizi hapa kuwa. Kwa hivyo alikuwa itakuwa kitenzi kisaidizi, alafu anacheza ni kitenzi kikuu. Na hapa tumeeleza kwamba hiki kitenzi kikuu ndicho kinabeba nini? Maana kuu ya sentensi. Kwa hivyo ninapoziba hapa itakuwa watoto wanacheza mpira. Na ninapokuja nizuie hapa hivi itakuwa ni watoto walikuwa mpira. Kuashiria kwamba watoto walikuwa mpira, kuna kitu ambacho kimeweza kosekana katika hii sentensi. Lakini nikitoa hii kitenzi kisaidizi, sentensi itakuwa imekamilika. Watoto wanacheza nini? Mpira. Kwa hivyo iko na maana ambayo inahitajika, kumaanisha kwamba kitenzi kikuu kinabeba uzito au maana ya sentensi. Basi kama ni hivyo, sasa tuangalie vitenzi sambamba katika sentensi. Kumbuka tunapojifunza kuangalia kuhusu maumbo, utagundua kwamba kuna ile umbo ambayo nasema kwamba ni mistari sambamba, parallel lines, kuashiria kwamba hiyo mistari inatumika kwa wakati mmoja, bali hazikutani. Kwa hivyo hiyo inaashiria hapa nini? Ya kwamba vitenzi sambamba, basi jinsi ambavyo laini sambamba zilipo, hata hivyo vinatumika viwili katika sentensi moja kwa wakati mmoja. Ndiposa tumesema kwamba ni vitenzi viwili au zaidi vinavyotumika katika sentensi kwa pamoja. Tanbihi au jambo muhimu ambayo inafaa kujua hapa ni kwamba hivi vitenzi sambamba hutoa maana halisi ya tendo. Na tendo linakuja vipi? Kwa hivyo inazingatia, vitenzi vinazingatia nafsi, vinazingatia wakati na hali ya vitenzi hivi huwa sawa. Mfano katika sentensi, mama analima akiimba. Kumbuka neno lima ni kitenzi kikuu, akiimba ni kitenzi kikuu. Kwa hivyo nikizuia hii ya pili niseme mama anaimba, sentensi iko sawa. Nikizuia hii ingine nifiche hii niseme mama analima, sentensi iko sawa. Kumaanisha hivi vitenzi viwili ndio naita vitenzi sambamba kwa sababu vimetumika katika sentensi kwa pamoja kwa wakati mmoja. Mfano wa pili, konokono alikuwa akiwatibu. Kumbuka hiki ni kitenzi kisaidizi. Na tumesema kwamba maneno ambayo yako na nini na kuwa ni vitenzi visaidizi. Kwa hivyo hiki na hiki basi vyote vinakuwa nini? Vitenzi sambamba. Kuashiria kwamba ninapozuia hii itakuwa konokono akiwatibu, sentensi iko sawa. Lakini nikifunikia neno itakuwa konokono alikuwa. Basi kuashiria kwamba hiki ni kitenzi kisaidizi, hakiwezi tumika, hivyo lazima kiongezewe jambo fulani ndiposa kiweze kufanya nini? Kuweza kutumika. Basi tunapokuja aina nyingine ya vitenzi, kwa hivyo tunasema kwamba ni vitenzi visaidizi. Vitenzi visaidizi. Na katika visaidizi tutasemaje kwamba hivi hushirikisha vitu viwili kihali, kitabia au kimazingira. Kwa hivyo tunapozungumzia vitenzi visaidizi lazima vitatuletea kihali, hali gani, tabia ipi ya yule nomino. Kumbuka nimesema kwamba linalofanya kwa nomino. Kwa hivyo tabia, hali ya nomino, tabia ya nomino au mazingira ambayo nomino ile inapatikana. Kwa hivyo kumaanisha kwamba vitenzi hivi huonyesha uhusiano kati ya nomino, kiwakilishi, kivumishi au kitenzi na nomino. Kwa hivyo inaleta uhusiano baina ya nomino na nomino, au nomino na kivumishi, au nomino na kielezi na vielezi vingine. Kwa hivyo inajaribu kutuletea uhusiano kihali au tabia. Kwa kama vile hapa ndio utakuta unatumia neno katika sentensi, kuna neno ni, kuna si, kuna yu, ndicho, ndiye. Mfano katika sentensi, farasi yu mbioni. Kwa hivyo ukiletwa sentensi kama hii, mtahini unauliza kwamba tuonyeshe kitenzi katika hii sentensi, useme kwamba hamna kitenzi. Kitenzi kipo. Yu ni kitenzi. Hapa ndipo ni kitenzi. Kiatu hiki si chake. Kwa hivyo unaona imeleta uhusiano, inaleta hali au mazingira. Kwa mfano hali baina ya kiatu na yule wa kiatu kingine, alafu fundi. Kwa hivyo hiki chake ake ni kiwakilishi, kinaweza kuwa kiwakilishi, kitakuwa kiwakilishi cha nomino. Alafu fundi huyu ni hodari sana. Kwa hivyo kuashiria kwamba ni hapa basi inakuwa ni kitenzi, vitenzi Visaidizi. Basi tunapokamilisha hapo, basi kuna sehemu ambayo nataka niweze kukuelezea kwa kiduchu sana kuhusu sasa muundo wa vitenzi. Muundo wa vitenzi. Unapozingatia katika sentensi, kuna jinsi ambavyo muundo wa vitenzi ulipo. Muundo wa vitenzi. Muundo wa vitenzi. Muundo wa vitenzi. Na katika muundo wa vitenzi utagundua kwamba vitenzi viko na miundo tatu. Muundo wa kwanza wa kitenzi, nasema kwamba hivi ni vitenzi vya silabi moja. Vitenzi vya silabi moja. Na mwanzoni najua kwamba nadhani kwamba umeweza kufunzwa na walimu wenu kwamba kitenzi ni silabi, jinsi ambavyo ya kuhesabu silabi katika neno au na sauti. Kwa hivyo silabi ni tamko, ni pigo moja. Kwa mfano kama mama, hayo ni mapigo mawili, ma, ma. Kwa hivyo nitakuwa ni silabi mbili hizo, silabi ma na silabi ma. Kwa hivyo ukiweka pamoja inakuwa neno mama. Kwa hivyo ukiangalia vitenzi vya silabi moja, hivi ni vitenzi vyenye silabi moja pekee, vitenzi vyenye silabi moja pekee. Kwa hivyo ili kuleta maana katika hii, ili kuleta maana katika visilabi, vitenzi vyenye silabi moja, basi kuna huwa inaambatanishwa na kiunganishi kuu au kiungo kuu, huwa kinaambatanishwa na kiungo kuu katika hali ya kutenda. Mfano katika sentensi nimesema kwamba hapa hivi ni vya silabi moja pekee, silabi moja pekee. Na ili kuleta maana ya hiki kitenzi chenye silabi moja, basi inamaanisha kwamba vitenzi hivi kwa hivyo vitaambatanishwa. Kwa hivyo ili kuleta maana, kwa hivyo huambatanishwa na kiungo kuu. Kwa hivyo itaambatanishwa na kiungo kuu katika hali ya kutenda. Kwa hivyo katika hali ya kutenda. Tuone mfano. Mfano majina kama ni kama vile au mifano. Mfano. Kuna kitenzi cha silabi moja kama cha. Kama cha. Kwa hivyo ninapotaka kuweza kupata maana hili neno, basi nitakuja niongezee, kuna hapa tumesema kiambishi kuu. Kwa hivyo nitakuja niweke kiambishi hapa kuu. Kwa hivyo itakuwa hivi. Kwa hivyo nitakuja niweke hapa kuu. Nikiweka kuu alafu niongezee cha, nitakuwa nimepata neno gani? Kucha. Na kucha kama kitenzi utajua kwamba kucha ni ile hali ya kupambauka asubuhi. Kwa hivyo kumekucha ni asubuhi. Kumbuka kwamba hii kucha pia inaweza kuwa nini? Nomino, kuashiria kwamba yale makucha ambayo tuko nayo katika vidole vyetu. Kwa hivyo kucha itakuwa ni asubuhi. Mfano mwingine mwanafunzi ambaye ataweza kujaribu uweke haya majina, uongezee kiambishi kuu, uunganishe kiambishi kuu na hizo vitenzi vyenye silabi moja, alafu angalie maana yake katika kamusi. Mfano neno kama kiambishi fa, hii tukiweka kuu inaleta dhana ya kufariki, kuiaga dunia, kwa hivyo kufa. Alafu nyingine inaweza kuwa ja, ukiweka kuu itakuwa nini? Kuja huku. Kwa hivyo inakuwa nini? Inakuwa ni kitenzi. Nyingine ni la, hiyo ufanyie utafiti. Nya, ufanyie utafiti. Alafu kuna nywa, ufanyie utafiti hiyo. Nyingine ni pa, alafu kuna pwa, alafu kuna twa, alafu kuna nyingine hapa wa. Kwa hivyo mifano tu hiyo. Kwa hivyo ukiongezea kuu itakuwa kufa, itakuwa kuja, kula, kunya, Kunya kama mvua inaponyesha, alafu kunywa, alafu kuna kupa, alafu kupwa, kutwa, kuwa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba tunapoongeza kiambishi hiki ku, kiungo ku, basi hii inakuwa ni vitenzi vyenye silabi moja. Kwa hivyo ndio muundo wa kwanza. Muundo wa pili tunasema kwamba kuna vitenzi vya Kibantu. Na vitenzi vya Kibantu kwa kazi ni kwamba wingi wa vitenzi katika lugha ya Kiswahili ni vitenzi vya Kibantu. Utajuaje kwamba ni kitenzi cha Kibantu? Vitenzi hivi huishia kwa sauti a. Huishia kwa sauti a. Kumbuka hii ni irabu a, e, i, o, u. Kwa hivyo inaishia kwa sauti a. Mfano, kuna asilimia kubwa sana ya majina ya vitenzi vya Kiswahili basi yanaisha kwa herufi, kwa hii sauti a, kumaanisha kwamba Kiswahili pia ni lugha ya Kibantu. Mifano ya vitenzi kama hivi, neno kama lima. Lima unaona inaisha na a. Soma unaona inaisha na nini? A. Andika inaisha na a. Tembea inaisha na a. Lia inaisha na a. Unaona? Alafu kuna neno kama kitenzi kama beba inaisha na a. Kwa hivyo vitenzi vingi vya Kiswahili vinaisha kwa hii a. Kwa hivyo ni sheria ya Kiswahili. Kwa hivyo wingi wa vitenzi hivi vya Kibantu inaashiria kwamba vyote vinaisha kwa sauti a. Kwa hivyo jambo ambalo inaweza kushika kwa makini sana ni hili. Alafu mwisho kabisa, kwa aina ya vitenzi, kwa muundo wa vitenzi kuna vitenzi vya kigeni. Vitenzi vya kigeni. Na katika vitenzi vya kigeni inaashiria kwamba hivi navyo havifati sheria ya lugha ya Kiswahili, haviishi kwa sauti a, bali vinaisha kwa zile irabu nyingine. Na mbona naita vitenzi vya kigeni? Kwa sababu wingi wa majina ni kama litoka katika zile lugha. Lugha gani hizo? Kuna lugha kama ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu, kuna lugha ya Kizungu au Kimombo, Kizungu, kuna lugha ya Kihispania, Spain, Kihispania. Pia kuna lugha nyingine ambayo ni ya Kireno, Portugal. Kwa hivyo Kireno. Kwa hivyo hizi lugha hizi maneno mengi tutagundua kwamba yanatoka pale. Kwa hivyo kiishio, jambo lingine ambalo nitaweza kupata tofauti kati ya hiki kitenzi cha kigeni na kitenzi cha Kibantu ni kwamba kiishio ya haya majina, vitenzi katika majina haya huisha kwa hizi sauti. Kwa hivyo huishia kwa sauti e, sauti i, sauti o na sauti u. Kwa hivyo majina mengi sana katika lugha za kigeni, hizo vitenzi hivyo wingi vinavyoisha kwa hizi sauti e, i, o, u, basi vinakuwa ni vitenzi vya kigeni. Mfano katika sentensi, kwa mfano maybe wa vitenzi kama hiyo, neno haribu. Haribu inaisha na u, ndio iko mahali hapa hivi. Mfano mwingine neno kama thamini. Kwa hivyo thamini, na mthamini yeye, na mthamini inaisha na i. Kwa hivyo neno lingine kama samehe. Samehe inaisha na e. Kwa hivyo majina haya basi inatuashiria kwamba huu ndio muundo wa vitenzi. Kwa vitenzi, kuna vitenzi vya silabi moja, tumeona mfano hapa, vitenzi vya Kibantu, vitenzi vya kigeni na miishio yake. Kwa hivyo kwa kuweza kumalizia, kuweza just to sum up somo, nataka kuelezea kwamba leo tumeweza kujifunza kuhusu vitenzi, na vitenzi pia vinaitwa viarifa, vinaweza kutuarifu. Kwa hiyo tumeona maana ya vitenzi, tukajifunza kuhusu aina ya vitenzi, tukasema kwamba kuna vitenzi halisi, kuna vitenzi vikuu, kuna vitenzi visaidizi, kuna vitenzi sambamba, kuna vitenzi visaidizi, kuna vitenzi visaidizi. Vitenzi hapa ni vitenzi vishirikishi, si visaidizi. Hiki ni vishirikishi. Pole kwa hilo. Kwa hivyo vitenzi vishirikishi vinashirikisha vitu viwili hapo. Kwa hivyo kuna vitenzi sambamba, vitenzi vishirikishi.
Alafu tunaweza kuangalia aina ya vitenzi. Kwa hivyo unapozidi kupitia hiyo kazi, alafu jifunze zaidi jinsi ya kutofautisha kati ya vitenzi, basi kazi yako itakuwa kuweza kuwa rahisi, utafahamu nini ambayo mtahini anataka kutoka kwako. Kwa hivyo nakushukuru sana kuweza kusikiza somo la leo, na usikose ukishatazama tafadhali pale chini